Urafiki wa mama na mtoto katika familia hujenga kitu kizuri, lakini pia huweza kuweka mambo sawa kwa mtoto anapokuwa na tatizo ama kufikwa na shida yoyote, asisite ama kuogopa kumfesi mzazi wake na kumweka wazi ama kumwambia kile ambacho kinakuwa kinamsibu. Lakini pia na mama ama baba anapoishi vizuri na mtoto wake kama urafiki, lakini sometimes kuweka heshima ya mama na mtoto kunasaidia kuweza kufanya vitu vizuri na bila hata kufichana, lakini mwisho wa siku kuweza kuijenga familia iliyo bora. Hili limedhihirika kwa star wa muziki nchini Tanzania, namzungumzia Zuchu. Mara baada ya siku ya jana, tunajua kwamba siku ya Jumapili kunakuwa na kipindi cha Big Sunday pale kupitia Wasafi TV. So Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao jana pale walienda kufanya show ama kualikwa katika kipindi kile. So far baada ya kumaliza mahojiano na vitu vyote ambavyo vilifanya pale Zuchu awepo, alishare na sisi picha katika akaunti yake ya Instagram ambayo aliambatanisha picha tatu, lakini pia picha ya mwisho iliambatana na voice note. Voice note hizo ni za mama yake mzazi, namzungumzia malkia wa mipasho nchini Tanzania, Khadija Omari Kopa. Voice note ambazo zilikuwa zinaonesha kwamba Khadija amemvoice note Zuchu mtoto wake kama rafiki yake hivi ama shoga yake ambayo anapiga story za kawaida, na sio kitu cha kawaida kama ambavyo tunazoea labda mama kuweza kuongea vile na mtoto wake, lakini kwa Khadija na Zuchu limedhihirika hili kama ni mama na mzazi ambao, mama na mtoto ambao wana ukaribu wa kama urafiki wa kupiga story na kuweza kuambiana yale maneno yote ama mambo yote ambayo yanawahusu wao. Voice note zilikuwa zinamsifia Zuchu kwamba kwa siku ya jana amependeza sana kwa jinsi ambavyo alivaa. Zuchu alivaa kishosho fulani hivi, alivaa kama kipensi hivi cheusi, lakini pia na kama kiblouse sijui kile, lakini pia baadaye katika mahojiano alichange na kuvaa t-shirt fulani hivi kama za basket, lakini zilidesigniwa style ya kukatwa, alafu ile kitambaa ambacho kimekatwa juu akakitengeneza chini design kama ya kiskiti fulani hivi. So alitisha kiukweli, alipendeza. So Khadija akawa anamwambia bwana, umependeza sana leo, lakini pia anamwambia na kuona kama umenenepa. Unaona? Tena tukamsikilize kwanza Khadija Kopa voice note zake alizokuwa anamwambia Zuchu.
Umependeza shoga yangu leo kwenye sijui ndo Sunday nini hiyo, Big Sunday. Aya, hatari shoga, umenenepa. Nilikuwa sijakuona vizuri kwenye ile picha, lakini leo hapo unaonekana umenenepa shoga.
Bana, umemsikia Khadija Kopa, mama yake na Zuchu Zuhura. So umeona ni jinsi gani ambavyo katika uhusiano wao wa mama na mtoto kuna urafiki ama ushikaji ambao wanaweza kuambiana kitu chochote, na hii inapendeza na kuweza kumfanya mtoto kuto kuogopa hata kama anakuwa na shida ama tatizo lolote. So far hata wazazi na vijana wote tunaweza kuiga pia mfano kama huu wa kuweka situation ya watoto kuwaogopa sana wazazi wao kiasi kwamba wakawa hata wanashindwa labda kuambia vitu vingi ambavyo vinakuwa vinawakabili. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe. Ilikuwa ni Bona Story unaisikiliza today.